Na Sefu, tukiwa tunaelekea kumaliza kwa Master Fadlu kwa sababu tulisema tumweke mwishoni. Idara ya habari ambayo inaongozwa na Ahmed Ally ya Simba Sports, meneja wa mawasiliano na habari kitengo hicho, na idara ya habari inayoongozwa na Ali Shabani Kamwe kwa upande wa Young Africans, yeye akisimama kama meneja.
Ya habari ya Simba na Yanga ni kubwa kweli kweli. Kwa nini? Idara ya habari ya Simba inaweza kuzungumzia Simba tu, wala isijibu juu ya mtu mwingine yoyote, inaweza. Idara ya habari ya Yanga ili izungumze na isikilizwe, ni lazima iwe na taarifa za Simba angalau 3 au 4, zozote, iwe za ubaya iwe za wema, otherwise utani. Ndio tofauti ya idara za habari hizo. Na kwa nini hizi idara za habari zimekuwa hivi? Kuna siku nilisema maneno usiabeze haya maneno, usiache hivi hivi, ishi nayo. Tofauti yake kuna katibu mkuu na CEO, ni tofauti kubwa sana. Walioweka hawa watu wawili hawa waliwaweka kwa maana maalum, wana kazi mbili tofauti. Simba wana CEO kwa maana ya kikampuni. Tunaweza kupata washauri 100, 200 mpaka 300 kwa maana kampuni inashauriwa na job. Katibu mkuu mimi ninavyofahamu anafanya kazi chini ya watu tu ambaye ana manage yeye.
Lakini hata wao pia wana CEO.
Anaitwa tu CEO, anapatikanaje bila makampuni bwana Jafeti? Jafeti usizungumze kama Yanga. Jafeti.
No, yani najaribu kwa sababu najaribu kuliweka sawa kwa sababu mimi nafahamu pale wana Andre Ntine ambaye ni CEO, mtendaji mkuu.
Anaweza kufanya kazi za CEO, atafanya kazi chini ya makampuni. Huwezi kuwa CEO, ni Kiingereza sijui, ngoja nijaribu kama nitakosea sijui. Ni Chief Executive Officer.
Exactly.
Sawa sawa, nimepatia.
Uko sawa.
CEO au Chief Executive Officer afanye kazi chini ya genge la wahuni. Anafanya kazi chini ya makampuni brother. Katibu mkuu anaweza kufanya kazi tu sehemu ukaanzisha chama ukaweka katibu mkuu. Simba wamesajili makampuni. Sijui Simba Holding Company Limited. Sasa mambo ya kitaalamu tuyaache, hayapo leo. Ndio maana Simba wanaweza kuandaa jambo likawa Yanga likafeli. Kwa mfano, kuonyesha idara ya habari ya Simba ina nguvu na inayo maarifa ya kupeleka vitu mbele. Simba wamekuja na ubaya ubwela. Twende wewe Jafeti, haki ya Mwenyezi Mungu, usiogope. Kuna slogan yoyote imeshinda ubaya ubwela? Hapana. Walifanikiwaje Simba? Wana watu makini, wana watu imara. Simba wamekuwa na mzungumzaji amepita katika nyakati mbaya na ngumu. Mzungumzaji akajua njia pekee ya kuhendo nyakati hizi ni mimi kutumia ucheshi kwenda kuelekea uzungumzaji wangu ili nisiwe nakasirika kwa kipindi chote. Huyo hapo brother ana shida. Watu wanatenga tu vitengo, wao wanakuwa 10, 15, 7 wanamwataki. Akirudi anazungumzia Simba yake. Nimemsikia juzi akiwa katika place ya Crown TV. Mpaka anamaliza nisijasikia anazungumzia swala la Yanga. Haya, kampe Ally Kamwe, na akijitahidi nitakupa shilingi 10,000. Ataizungumzia Simba hata mara 25 kwa sababu huyu anacho cha kuzungumzia. Yaani Ahmed anacho cha kuzungumzia. Kipo tu. Kinataka kuzungumziwa kipo tu. Simba wanaweza kuzungumza hata siku 5 nzima mfululizo kama mtu atakuwa choki, na watakuwa nacho cha kuzungumzia. Yanga hakuna kaka, hakuna. Labda
Unadhani kwa nini yakosekane ya kuzungumza?
ndio umakini. Simba ina watu makini kuliko Yanga. Kuna siku mimi nilikupa kitu kimoja hapa, wewe ulikifikiria kimasiala, sio kwa kinafitinisha. Simba ndio watu wenye haki ya kuongoza vilabu vyote. Simba.
Kwa nini haki hiyo iwe kwa Simba Sports?
Mungu Allah mwenyewe ametofautisha.
Unaweka uzito wa kulijadili, maana ukirudisha kwa Mwenyezi Mungu na wakati ni swala ambalo wewe unaliona, unakuwa unatupa uzito wa kulizungumza.
Kwani Mungu si ndo alosema mimi humpa nimtakaye na humnyima?
Nyuma mtakaye.
Si yeye mwenyewe? Hata Mungu ndo ametufanya Simba tuwe hivi na Yanga wawe vile. Yaani Yanga wote wanafanana kama uniform. Wakizungumza neno ndo hilo hilo. Yanga ni watu ambao kama kuwadanganya hawaamini katika unachokisema.
Na safari wamekwambia ni kimoko kimoko.
Yaani safari hawataki goli nyingi. Nimemsikia bwana mmoja nisimtaje jina maskini asije kusema anamwataki. Kavimba kachua kabisa. Kwani unataka tufunge ngapi?
Kwani wewe nani alikwambia hadithi ya 5? Yaani kasahau kama ana hadithi ya 5 na 7. Alipoa maiki akataja 18, saizi 18 hataki, anataka hili. Sasa unampelea nani hasira brother? Si ulitaja mwenyewe 18?
Ndio haya yaliyokufanya uchelee kusema Azam atafungwa bao ngapi?
Ndio, hiyo moja. Lakini pili, hata si nilikwambia hata hizo 18 kama zilipatikana kwa timu dhaifu. Sikusema wale wapiga selfie, sikusema hawa nani. Mbona kuonyesha kama ni tabia yenu wamfanye kwa watu wengine? Hata cha kufanya wageuke wanunue sasa. Sikiliza bwana, mimi nilikuwa nakabakaba ni wanunue sasa ndio itawasaidia kama wanavyofanyaga. Mabeki waingize wenyewe nyavuni na mambo wanunue.
Lakini hali sasa ni shwari, sisikii zile kelele. Narudia kuuliza hili mara kwa mara pindi ninapoongea na wanasimba.
Ndio.
Bana, jezi zao mbele zimeandikwa mtu fulani, bana angalia mkono wao wa kulia kuna jina la GSM. Hizi kelele sasa hivi hazipo. Vipi wakicheza na hao ambao mnazungumza kuwa GSM amewadhamini?
Kwanza watu makini upigia kelele jambo afu wakaliacha. Umeelewa Jafet? Jafet, utawajua mashabiki wa Simba kadiri ya siku tunapokwenda. Watu makini wanapigia kelele jambo afu wanaliacha, afu tunakuja kuliuliza tena baadaye. Jafet, naamini umelelewa, yani mpaka hivi umeamua kuwa na kipindi unaendesha, umelelewa na baba ambaye alikutengeneza kuwa hivi. Kama ulikuwa unaona umakini wake, mzee makini anakuita mara moja anasema Jafet, umevaa suruali iliyobana, vua. Alafu anakuacha. Utapita hata miezi miwili hajakukumbusha, atakuita mara nyingine, Jafet, vua suruali imebana. Akisema kila wakati, kuna muda anakuondoa njiani, utaanza kudai kutaka kuondoka nyumbani kwake. Ziko elimu zinakwenda. Sasa Yanga kama ni wanafunzi mpaka viboko ndo waende. Yanga sio wanafunzi, unaweza kuwafunza nje na viboko. Ndio maana wao mikelele tu kila muda. Sisi tumesema hivi na tutaendelea kusema, uwepo wa Ghalib katika kudhamini timu nyingi unaisababishia Yanga A kupata ubingwa kiwepesi, B pengine Yanga ilitakiwa iende nafasi ya 4, haiendi kwa sababu itapewa pointi na hawa waliowadhamini. Umenielewa? Si hatusemi tu katika kuchukua ubingwa, unielewe bwana Jafet. Tunasema kutengeneza mazingira rahisi, maana yake Yanga itakuwa timu nyepesi tu katika kupata ndio jambo ambalo tumeligusa. Yanga msimu wa 2017 18 ilishika nafasi ya 3. Wana Yanga wengi tu wamesahau. Sasa pengine inatakiwa iende ya 4 na ya 5. Kwa sababu haiendi, si uko muda. Kwa mujibu wa sheria ya udhamini inasema mdhamini ana haki ya kuingia kwenye kambi ya waliowadhamini muda wote. Sasa GSM ameidhamini Pamba. Pamba inacheza na Yanga. GSM anaruhusiwa kuingia kwenye kambi ya Pamba muda wote. Jafeti, mazingira ya kibinadamu tu katika ufikiri wa kawaida. Nini kinatokea? Bwana sikiliza bwana, Simba wanakuja mbio mbio. Si tutawanunulia mechi yoyote mbele ijayo. Hizi pointi tutawarudishia. Tunaziomba hizi. Bana, Simba kaja, nyi fanyeni chochote ile Fernandez ambaye anaweza kuchezea Manchester mvunjeni. Utatupa si wakati mgumu. Ila hili pia. Kuna wakati tunasema acha liende kwa sababu mtoto yatima hatishwi na baridi ya usiku brother, inampiga kila siku. Yeye anahitaji kibwende kidogo tu ajifunike hapa ili apate usingizi. Inatusaidia si kufanya vizuri mashindano makubwa, inatusaidia si kutajwa Europe.
Mpanzu kwa Fadlu Davids, tuweke nukta kwa hapo kwa siku ya leo.
Mimi nasema Fadlu Davids na Mpanzu ni profile kubwa ya Fadlu Davids. Nitakuwa nimeleka. Yaani ujio wa Mpanzu unamfanya Fadlu Davids atajadiliwa kwa, yani sisemi, yani unajua sasa na naona kwenda kumkosa Fadlu Davids.
Yaani wote, maana yule asubiri dirisha wala nini.
Naenda mkosa namkosa. Yaani inaenda kumkosa Fadlu Davids.
Dau likiwa kubwa tu
Na kuna wakati wachezaji nao kidogo wapunguze punguze ili tuendelee kuwa naye.
kwamba haya makali
Bwana acha kabisa bwana.
yameshapita kipimo ambacho tunatarajia.
Acha bwana Jafeti kaka, acha bwana. Ila hii tuiache, utakuja kunikumbuka. Mimi ninachoomba wajitahidi kupata sare na Simba. Huo ndo ujumbe wangu.
Young Africans
Wajitahidi kupata sare na Simba. Alau wafanye mashabiki wao wafike mapema. Maana bwana hii inaua hii mic.
wa watani zako na kwenye dabi.
Mimi hata nikisema nikagaragara, Jafet chukua hii. Haya maisha unaona yanaye mwenyewe mmiliki Mwenyezi Mungu. Na mimi siwezi kuzuia miujiza. Sasa kama Mwenyezi Mungu amepanga mnyonge naye yale, mimi maneno yangu hawezi kuzuia. Mimi nilipanga mpango mkakati wa kumfunga Yanga iwe lazima afungwe. Sasa yupo Mwenyezi Mungu.
Yeye akikataa mimi nabisha nini? Yaani Yanga kumfunga Simba ni katika mipango ya Allah kuwafanya Yanga pengine wasijinyonge, otherwise kumfanya Mwenyezi Mungu anaweza akamnusuru mtu mmoja katika mamia ya watu. Allah anajua. Na Karia, mimi kwa ufahamu wangu, Karia ni mcha Mungu. Umeelewa? Karia ni mtu wa watu shekhe. Sasa Allah anamtaka Karia apumue, asitukanwe kwa sababu hawa Nongwa FC wanatukana, akafanya Simba ifungwe, si inatokea? Kwa hiyo ikitokea hiyo ni miujiza ipo katika mpira. Yaani si kufungwa na Yanga ni miujiza brother, we mimi nielewe tu. Yanga hawana uwezo si wa kutufunga kwa sababu sisi namna tulivyo, mipango yetu kuonyesha ni lazima tuwafunge, wanategemea miujiza. Niambie Jafeti, fanya tafiti, ni mechi gani ya Simba na Yanga hizi za karibuni Yanga wamepita kwenye lango kuu, ni mechi gani? Wanakwepa nini? Wewe usiwajibie, utaenda kuwauliza siku ukiwa nao, ambia basi Sefu ananisumbua, mimi siwezi kujibu, mtaniita Yanga.
Kwenye hiki imekaa vipi?
Umenielewa? Maana yake hawaendi kutegemea mbinu za kiuwanjani, wanaenda kutegemea mambo ya nyuma ya pazia, ni miujiza. Sasa kama huyu Yanga wakamwambia Mwenyezi Mungu tutie motoni ili tuwafunge Simba, si acha wakachomwe moto tu wa Mungu. Hawana uwezo si wa kutufunga hata itokee bahati mbaya. Wewe Jafeti, wewe Jafeti. Wewe geuza. Hao wengine wanatukaba vululu vululu FC, Yanga wanajifanya wanatukaba kwenye mipango. Alafu Chazi ya Hoa. Mimi niseme jicho la mpira. Katika dunia ya mpira Chazi ya Hoa anatakiwa atengenezewe kwenye masafu ya mpira, hata ibara moja imzungumzie mwanamume Chazi ya Hoa Fernandez. Pale mbele bana, namweka mtu wangu ule ule pale mbele, umemweka mwanaume Mkwala siku hiyo kanuna, rasta zimeloa jasho. Kibu Denis Prosper Budo. Na juzi uliona, juzi ulitazama kidogo Budo alipokuwa hayupo uwanjani. Mimi
Kuna vitu ulikuwa unavikosa.
nikikwambia mwalimu wewe nisikilize, watatukana tu, mimi ni mwalimu. Kitu ambacho tulikuwa tunakikosa ni kuwafanya Dodoma Jiji kuwa wadogo uwanjani kuliko sisi. Mwenye kazi ya kufanya hivyo ni mwanamume Budo. Hata hiyo mechi Budo anakaa kama kawaida yake kulazimisha vile vibabu visitembee. Kibabu cha kwanza kinatoka Uganda hapa. Ana umri mkubwa jamaa.
Daktari Aldaucho
Kama unampima na ile mashine inaweza ikapiga alamu ile mwisho miaka 30. Mwamba ana 48, unaweza kusikia di mwisho 30 haipimi tena, ikienda huko inakadiria.
48 mtihani shehe uwanjani pale.
Nani? Aucho anafika.
48
Mimi nauza hata nyumba ile pale, niko tayari nimpe Aucho anafika 48.
miaka 48.
Mimi unanitabiria mingapi?
48.
Mimi unanitabiria mingapi?
40 kasoro.
Nani?
Wewe.
Unanionea sasa? Hiyo 40 kasoro unanionea. Mimi Aucho simfikii, ni blaza. Na mimi siwezi kukutana naye nisimwamkie yake Mungu na mtume, shikamoo blaza. Ndio nitakuwa nimefanya heshima.
Alikataa salamu yako.
Afu Budo ana miaka 19 anamwambia Aucho naomba njia.
Lakini hiki watu kinawapa lakini cha Budo.
Kivi
Ana uwalaza kidogo
ni walaza ni maradhi kisayansi. Kawaulize madaktari humo simo kwenye sheria ningekujibu, ila daktari mmoja aliwahi kuniambia wale spam wanaotengeneza hizo wanakuwa wamekufa tu, sio umri. Wale wanakufa hata na miaka michache. Mimi si mvi hizi. Kwenye kamera hazitaonekana. Umri wangu sipasi kuwa na mvi, maana yake spam wamekufa. Sasa wapi wanatokea brother? Una Budo anataka mali nyuma, una Fernandez ambaye hata Manchester anacheza.
na tuzo anayo.
Na sio tuzo tu, una tuzo sisi tutamaliza. Nyuma una Fernandez ambaye hata Manchester anacheza. Haki ya Mungu na mtume hiyo, acha niape tu. Mwenyezi Mungu atanilinda. Unataka nini kupitia Simba Jafeti? Jafeti, Jafeti. Jafeti, Yanga watasusa televisheni yako. Simba watasusa.
Kwa nini
Simba ni raha kuzungumziwa. Simba ikizungumziwa unajua inazungumziwa timu. Mimi nilikwambia hakuna atakayepata sare Jafeti, sisemi kwa bahati mbaya na maneno yangu hayajafa na yatakuwa hai, na atakayepata sare mimi nitatoa pongezi. Ni bahati mbaya, mpira unao huo, siwezi kukwepa. Katika masafu ya mpira ilitaja matokeo matatu. Mi nani nibishe, walioandika wanajua. Kufungwa, kushinda na sare. Ila hawakuyataja matokeo yao kwa Simba. Matokeo yao yanahusisha Yanga, yanahusisha Azam na timu nyingine.
Ila kwa msimu jana alipatikana.
Tokeo la Simba ni moja. Sasa tutazungumzia mwaka jana.
Yaani nakukumbusha kwamba kuna muda alipatikana. Ni mechi 4 tu hizi ambazo.
Ndio, hatuwezi kuzungumzia mwaka jana. Mwaka jana nilikwambia siku nipe kipindi nikwambie. Mohamed aliamua kusogea pembeni. Mwaka jana tulikuwa na watu shekhe wanafaa wanaambiwa waondoke kisheria, wanaenda kukaa baa. Umeelewa? Walijaa wengi. Mwaka jana hatukuwa na siri. Mwaka jana engineer alikuwa ni kiongozi wa Simba. Mwaka jana huyu Ally Kamwe alikuwa kiongozi wa Simba.
Katika nukta gani utanielewa? Hawa watu walikuwa Simba, hatuwahi kuwa na siri shekhe. Tukisema tunamtaka Pacome wamefika. Yanga walimjulia wapi Pacome? Yanga wamesajili lini mchezaji mzuri yule ya pili? Hao wote unaowasikia walikuwa wanasajiliwa na Simba. Sisi tunashangaa asubuhi unaambiwa tumepanda na mtu wa Yanga na sisi tunaenda Ivory Coast na huyo Ivory Coast anafuata nini? Tunatua naye pamoja hotelini. Tunazungumza na mchezaji dakika 2 naye kazungumza. Wapi inatoka siri? Tukaja kugundua tunao mamluki wengi. Shehe amerudi Mohamed. Hii shida yote unayoiona amerudi Mohamed, na utaiona sana hii Jafeti.
Kwa bahari sasa shwari.
Yaani jamani Karia shekhe, jamani mteteeni Jafeti. Tengenezeni vipindi vya kumtetea Karia. Mimi nikisema watanitukana, watasema Simba. Watafuteni watu ambao ni neutral, hawajulikani Simba au Yanga. Wao wanamtetea Karia. Mzee yule kitambi kitaondoka, Karia ana rangi sasa. Umeona amependeza, utu uzima wake utakuja kusema Karia kama lotion ya pake.